Naitwa Vanksada Mkalimoto, ni naibu mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Mbeya. Leo kama mlivyoshuhudia, tumeendelea kuwafikisha watuhumiwa mahakamani na muda sio mrefu watashtakiwa, watafunguliwa mashtaka yao dhidi ya uhalifu walioufanya. Mashtaka haya yanatokana na taarifa tuliyokuwa tumeipokea siku za nyuma. Ilikuwa tarehe 12 mwezi wa 7 mwaka 2023 tulipokea taarifa kutoka kwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mbarali ambaye alituandikia barua kwamba amebaini kuna ubadhirifu wa fedha za POS katika halmashauri yake, kwa hiyo akatuomba tufanye uchunguzi. Kwa hiyo kutokana na unyeti wa swala lenyewe tuliweza kuwasiliana na ofisi ya mkuu wa mkoa ambaye tulishauriana na alitoa maelekezo kwamba ni vema mkuu wa wilaya ya Mbarali aunde tume maalum, task force, ya kufanya uchunguzi wa swala hilo. Kwa hiyo iliundwa task force ikiwashirikisha wajumbe wa vyombo vya ulinzi na usalama ambao ni TAKUKURU, polisi na usalama wa taifa katika wa halmashauri ya wilaya ya Mbarali. Walipofanya ufuatiliaji na kwa utekelezaji vile vile wa maelekezo ya viongozi waliokuwa wameyatoa katika kipindi hicho, ikiwemo maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kipindi hicho na ya jana kama mlivyomsikia akiongea, tulikuwa tumeanzisha uchunguzi ambao ulikuwa umeendelea na kwa sasa ulikuwa umefikia hatua ya kuwafikisha watuhumiwa mahakamani. Kwa hiyo kwanza tulibaini uwizi wa namna mbili ambao unafanyika. Namna ya kwanza ulikuwa ni mfumo wa Bluetooth printer. Hawa wakusanya ushuru wa halmashauri mbalimbali, watendaji wa kata, wengine madiwani, walikuwa wanatumia simu zao za mkononi, wana install program au application ambayo imeunganishwa na printer, portable printer zile. Kwa hiyo wakiwa ni wakusanya ushuru wanazo posti za serikali zile, lakini wanaacha kutumia posti za serikali, wana command print kwenye simu yao ya mkononi, ina print kwenye ile device printer, inatoka stakabadhi ambayo ina nembo ya halmashauri husika, na zile fedha zilikuwa zinaingia mifukoni mwao. Hiyo ilikuwa ni namna moja ambayo walikuwa wanaifanya, na watu hao walikuwa wanafanya namna hiyo, tulishawafungulia mashtaka siku ya Ijumaa tarehe 25 halmashauri ya wilaya ya Mbarali. Miongoni mwa mashtaka tuliowafungulia ni ya uhujumu uchumi na kusababishia serikali hasara. Sasa walibaki mbali tuwafikisha watuhumiwa sita siku ya Ijumaa. Lakini leo pia katika kutekeleza maelekezo ambayo tumepewa vile vile na viongozi wetu na katika uchunguzi ambao tumefanya na tumejithibitishia kwamba ushahidi umetosha, na kwa kibali cha mkurugenzi wa mashtaka ambaye tulikuwa tunafanya naye kazi kwa jirani na amebaini kwamba ushahidi unatosha, watuhumiwa wengine 14 hawa walikuwa wanatumia mfumo mwingine wa wizi. Hawa walikuwa wametengeneza website kabisa, tovuti ambayo ilikuwa imeunganishwa na posti mbalimbali. Kwa hiyo mmiliki wa hiyo tovuti ni mwananchi wa kawaida kabisa, hajasoma shule, lakini alikuwa amewaajiri wataalamu wa TEHAMA wa halmashauri zetu. Miongoni mwa makosa ambayo tunategemea watashtakiwa nayo leo ni makosa ya kimtandao ya kumiliki kifaa cha mtandao ambacho wanakitumia kwa njia haramu kinyume cha sheria, lakini pia ni utengenezaji wa genge la uhalifu. Wametengeneza genge la uhalifu kufanya kazi za kihalifu kwa ajili ya kujipatia mapato haramu. Lakini pia tunategemea watashtakiwa kwa makosa mengine ya utakatishaji fedha, kwa sababu tumefuatilia mpaka mali wanazozimiliki nyingine tumeshazibaini na utaratibu wa kuzishikilia unaendelea. Hayo ndio makosa makubwa ambayo ni ya msingi ambayo watashtakiwa leo kwa makosa ambayo wameyafanya.
Sasa watuhumiwa hao, kuna bwana mmoja anaitwa Robert Mpereta, huyu ndio yule mmiliki wa mfumo bandia ambaye ni mwananchi wa kawaida tu. Lakini yupo bwana Arnold Jifike Nzali, huyu ni mtengenezaji wa mfumo wa bandia, tumemkamata. Sasa wapo wengine anaitwa Isaya Andembwise Gerard, huyu ni mwenyekiti wa kijiji cha ni mwenyekiti mtendaji wa kijiji cha Busokelo huko, na yeye anakatisha ushuru, amekutwa na posi moja wapo inayokata ushuru. Mwingine ni Bwigane Thesi Mwamero, Petri Joseph Mwangari, hawa ni wakusanya ushuru wa halmashauri ya wilaya ya Mbarali. Mwingine ni Benedict Salvatore Miringa, ni mtaalamu wa mfumo wa mkurugenzi wa ofisi ya halmashauri ya jiji la Mbeya. Mwingine ni Zueli Abasi Mkwama, huyo ni mkusanya ushuru wa Mbarali, amekamatwa na posi. Mwingine ni Halid Abdallah Habib, mkusanya ushuru wa halmashauri ya wilaya ya Mbarali. Mwingine ni Fadhili Fredi Rwesia, huyu ni mfanyabiashara Mbeya wa kawaida tu, lakini amekutwa naye ana posi anaitumia kwa shughuli hizo. Mwingine ni Daniel Juma Mtweve, huyu ni mfanyabiashara wa Tunduma, tumeshamkamatia. Alipewa posi lakini yuko Tunduma wilaya ya Songwe anakusanyia huko, tumeshamkamata. Na mwingine ni Tarik Paul Samson, huyu ni mkusanya ushuru wa halmashauri ya wilaya ya Rungwe. Mwingine ni Ulimboka Damson, huyu ni mkusanya ushuru wa Tunduma Songwe, amekutwa na posi naye anaendelea kukusanya mapato. Hao ndio waliopatikana. Lakini kipekee hii kazi ilikuwa ni kubwa kidogo, na tuliamua kuvihusisha vyombo vyote vya ulinzi na usalama kushirikiana, kwa sababu ni organized crime ambayo imekata ime cross cut taasisi nani majukumu nani sheria mbalimbali. Kwa hiyo uundwaji wa task force ile ya imehusisha vyombo vya ulinzi na usalama na walivyoridhia wao viongozi wa vyombo hivi ikiwemo mkuu wa polisi mkoa, mkuu wa usalama wa taifa mkoa, mkuu wa TAKUKURU mkoa na vile vile vyombo vya usalama vile vile katika halmashauri ya wilaya ya Mbarali, kama alivyokuwa ameunda hiyo tume mkuu wa wilaya, ndivyo kwa namna moja au nyingine vilivyoweza kufanikisha tukafanikiwa kupata mafanikio hayo. Lakini kazi inaendelea, bado tunaendelea kuwatafuta wengine ambao tumeona wanasoma kwenye mfumo lakini bado hawajakamatwa. Tunaendelea kuwatafuta ili tuwakamate, na bado vile vile tunaendelea kuwafuatilia wale ambao wanatumia simu za mkononi, wana install program ya printer, wana print na kutoa stakabadhi na zile fedha haziingii katika halmashauri, na vile tunaendelea kuwafuatilia. Kwa hiyo task force haijakamaliza kazi, inaendelea, na haya ni maelekezo kama mlivyosikia Mheshimiwa Rais, kazi itaendelea mpaka mwisho tutakapokamilisha kuwashughulikia watu wote waliohusika katika tuhuma. Nashukuru kwa kunisikiliza.
Kamanda, tumesikiliza press.